Shukuru sana shirikisho na SportPesa kwa kuipa nafasi Simba kuweza kucheza mchezo huo mkubwa, na kigezo walichotumia ni kile kile cha kwamba timu iliyofanya vizuri kwenye SportPesa Super Cup, na hiyo ni kwetu changamoto, kwa maana ikitokea tena SportPesa Super Cup inabidi tufanye vizuri zaidi, kwa sababu ikitokea nafasi kama hii mnapewa nyie mliofanya vizuri. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kwetu kinatupa heshima kama klabu, lakini kinaipa heshima nchi. Nilikuwa naangalia takwimu zangu tokea uhuru, Tanzania haijawahi kushuhudia timu ya Primera La Liga. Yaani SportPesa walichokifanya wanatuandikia historia. Yaani toka nchi imeitwa Tanzania haijawahi timu ya La Liga kuja kucheza Tanzania, timu inayocheza ligi kuu ya Spain. Zamani miaka ya 70 serikali yetu ilikuwa ikileta matimu makubwa ya Europe kwa kushirikiana na international communities. Nakumbuka kwa kuhadithiwa Aston Villa wakiwa mabingwa wa FA miaka hiyo ya 70 walikuja. Baada ya miaka hiyo hatujawahi timu kubwa ukiacha Everton ambao pia ililetwa na SportPesa kuja hapo. Kwa hiyo kwa jambo hili SportPesa wanaolifanya ni jambo la kuinua mchezo wetu, na miaka hiyo ndio tunahadithiwa kwamba ndio mpira ulikuwa mkubwa Tanzania. Nafahamu Sevilla historia yake, nadhani ilielezwa. Kwa hiyo ni timu ambayo ina historia kubwa, ni timu iliyoshinda Europa mara nyingi, timu ambayo inapigana sana, wana wachezaji wakubwa, na kama alivyosema wanakuja full mziki, sio kwamba wanakuja kutalii. Sababu nakumbuka kuna timu inaitwa Bournemouth ya Uingereza miaka 90 ilikuja, lakini walikuja kundi tu la mashabiki wa Bournemouth, lakini hao wanakuja full, wanamaliza ligi tarehe 19, 21 na 20, 21 wako hapa, na sisi tutapeleka full mziki. Niliwahi kusema siku za nyuma kwamba hata ikija Barcelona, sio hii iliyofungwa kibwege juzi, ile yenyewe ile akina Xavi, Iniesta, PlayStation, nilisema ikija Taifa, ikija hapa Dar es Salaam kwa Simba yetu haitoki. Sasa kama wamekuja ndugu zao Sevilla hawatoki hapa Taifa pale ni mechi ya kimataifa, sisi tutoke. Tutakuja kamili, tutaingiza timu kamili, na tumeshukuru ratiba kidogo inatufavor, tutapata siku mbili kidogo, kwa sisi hiyo ni favor. Kwa hiyo tutakuja full mziki, kocha anafahamu ugumu wa hiyo mechi, na tunawaomba wenzetu wa shirikisho ikiwapendeza na kanuni kama haziwabani, na nadhani haziwabani, kwa kuwa mechi hiyo tutakuwa tayari inshallah tutakuwa mabingwa wa nchi hii inshallah. Nitanguliza neno, ikiwapendeza, na kwa sababu hiyo ni mechi kubwa sana, dunia nzima itaangalia, tukabidhini kombe kwenye mechi hiyo ikiwapendeza. Narudia neno ikiwapendeza, na mkiona kanuni zenu haziwabani, sababu ni heshima unapata, kwa sababu wale wazungu wale wanapenda vitu kama hivyo. Ukiwaomba Sevilla watupe ile guard of honor ile, wanafanya kwa niaba ya klabu zote 19 zilizoshiriki ligi kuu, angawa wao washiriki ligi yetu, lakini wataona fahari kubwa kukabidhiwa kombe, timu yao ishuhudie watu wakabidhiwa kombe la ubingwa, na ishatokea, wala sio ajabu kwamba eti Simba wanasema oh, lazima ikabidhiwe ndani ya timu cha ligi kuu. Hapana, ishatokea several times. Simba tukabidhiwa kombe hapa mechi moja, nadhani tulikuwa tunacheza na timu kutoka kama sikosei Zimbabwe au Zambia, nadhani Nkana Red Devils miaka ya nyuma, kombe la nyuma yake. Zamalek mwaka tuliwatoa Simba kule kwenye klabu bingwa Afrika, ndio siku walikabidhiwa kombe la ubingwa wa ligi yao. Inafanyika tu kwa sababu hii michezo ni furaha. Kwa hiyo nasema kama itawapendeza TFF na kama Mungu akijalia kushinda mechi hizi ambazo inshallah tutashinda, basi tukabidhini ile kombe, kwa sababu ni heshima kwetu, heshima kwa Bwana Tarimba na SportPesa yake. Kombe linakabidhiwa mdhamini wa klabu yake, ana client wake anakabidhiwa kombe mbele yake. Lakini la mwisho ni waombe washabiki wetu hasa wa Dar es Salaam, tumekuwa hatuji kwenye mechi hizi mpaka ziwe klabu bingwa Afrika. Tunaona hata kwenye ligi kidogo tunapata changamoto kubwa, na wengine wanasingizia mvua. Guys, hii ni mechi kubwa mno, tufanye kama tulivyofanya na Al Ahly au na Vita au na Mazembe, tujaze uwanja, tutumie fursa hiyo kuitangaza na ligi yetu.